Bwana mtazamaji wa Benzi TV, lakini pia mtazamaji wa Peacemakers TV, leo tulikuwa na Jay Melody katika klabu The Dreamer. Amefanya show kubwa sana, ameumiza kinoma noma, lakini this time around tunapiga naye story pia. Ni aje Benson? Ni aje Jay Melody?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa harakati.
Mungu anasaidia bro.
Mwanangu umepiga show kubwa sana mwanangu, respect.
Nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Hivi inachukua muda gani kwanza yani kufanya maonyesho kama yale ili kuyaandaa zaidi?
Nachukua muda mazoezi pia kwa sababu unajua kuimba stejini kwa muda mrefu pia ni lazima uwe na mazoezi. Kwa sababu sivyo pumzi inaweza kukata. So hata hapa mwisho sauti yangu imekauka kidogo. Kwa hiyo inachukua muda kujiandaa pia kufanya mazoezi, lakini pia kujua unaimba nini kwenye stage, kujua the way utaperform. Yeah.
Sawa sawa. Na unaongeleaje kwanza mashabiki zako wa Tanga jinsi ambavyo wamepokea kwanza issue yako?
Tanga mimi sio mara yangu ya kwanza kuja, lakini kiukweli kila nikija naona ni wonders kwa sababu mashabiki wanapokea tofauti sana mimi ninavyofikiria. Mimi najua nafikiria tu nitakuja nitafanya show tu ya kawaida. Lakini kumbe bwana mashabiki wananipenda kweli na wameona kitu ambacho nachofanya, lakini wana enjoy muziki wangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Nilikuja mara ya kwanza Fiesta, lakini hii mara ya pili nakuja. Kwa hiyo naona kuna mabadiliko makubwa. Love inaongezeka na wanaendelea kusupport muziki mzuri. Kama hivyo wamekuja kwenye show. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Sawa sawa. Na mashabiki kama wamemisi hivi ngoma mpya, vipi tutegemee ngoma mpya wakati gani?
Hivi karibuni tu kwa sababu niko kwenye maandalizi ya kuitoa. Kulikuwa vitu nilikuwa naviweka sawa, lakini pia hivi karibuni tu wataisikia hiyo ngoma na iko tayari. Yaani bado ni kutoa tu issue. Kwa hiyo nipo kwenye mipango ya kuitoa hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana ikawa kesho au kesho kutwa akasikia ngoma redioni.
Sawa, ngoma mpya ya Billnass pamoja na mwanadada Nandy unaiongeleaje kwa upande wako? Nadhani pia utakuwa umeisikia. Sababu Nandy ni mtu wa karibu sana kwako.
Ngoma nzuri na nafikiri imeleta utofauti kwa sababu walionekana ni watu ambao yani kama wametengana lakini wamerudi kwenye mziki, unaona, yani maisha yale ya kawaida kabisa kabisa, yani love ya kawaida. Kwa hiyo imeleta utofauti, imeonyesha jinsi gani kuna upande wa pili ukiacha tu na matatizo. Kwa hiyo mimi naamini watafanya vizuri kama wakiendelea kuwa kapo ya mziki, sio kama unanielewa. Ukiwa kapo ya mziki itakuwa vizuri sana kwa sababu itawasaidia hata wao pia ku nani wa mashabiki zao, kwa sababu mashabiki pia wanapenda watu wakiwa wameungana kama vile.
Sawa, kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimefanya watu wengi wakakujua ni uandishi. Vipi uandishi wako jinsi ambavyo unawaandikia wasanii ni kitu ambacho kitaendelea ama sasa hivi kama umesitisha hivi?
Ni kitu kinaendelea, lakini unajua sisi tunafanya vitu, zamani tulikuwa tunafanya vitu kwa sababu tunafanya tu, unaona, lakini sasa hivi imekuwa serious sana. Imekuwa biashara kubwa. Unaandikia watu kutoka nchi za nje, unaandikia watu kutoka Afrika hadi Afrika Magharibi huko. Nimeshaandikia hadi mtu kutoka Marekani, nishamwekea hadi melody mtu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mimi nakuwa kwenye tasnia yangu ya uandishi. Kwa hiyo mimi nafikiri nitaendelea, lakini kwenye hadhi nyingine, sio kama mwanzo. Sababu mwanzo nilikuwa nachukuliwa poa, lakini sasa hivi nafikiri watu watakuja kwenye makubaliano ambayo yako smart sana. Yeah.
Sawa sawa. Kitu kimoja ambacho ningependa kuambia mashabiki zako wa Tanga, labda ungependa kuambia nini?
Kikweli mimi ninawapenda sana, lakini pia naomba waendelee kusupport, lakini wa subscribe channel yangu ya YouTube kwa sababu vitu vikali vizuri vinakuja. Yeah, lakini kikubwa sana mimi nawapenda na napenda support yao, lakini pia tutakutana tena show zikiendelea, tupeane burudani. Kikubwa mimi nawapenda sana, ndo ninachoweza kuambia.
Sawa sawa. Chingine ambacho cha mwisho ningependa kujua kutoka kwako ni kwamba wasanii wengi kipindi wanaanza wanatoa ngoma kali na zina hiti sana, lakini baada ya ngoma zinazokuja kama wanapuyanga, wewe unahisi wanakuwa wapi?
Yeah, nafikiri kuna vitu vingi vinatokea hapo kati. Inawezekana pia labda ujue mtu, inawezekana ngoma ya kwanza labda ameandikiwa. Mwingine inawezekana labda ngoma ya kwanza labda ameandika mwenyewe, ngoma zingine anaandikiwa. Yaani kwa hiyo kuna situation. Umeona, inawezekana pia labda akabadilisha producer. Yaani kuna vitu tu vinatokea tokea, lakini pia mimi nafikiri ni mipango tu ya Mungu. Unaweza kusema kitu hiki kizuri ukakitoa na mashabiki wasikipende. Kwa hiyo sometimes hata kutoa ngoma hit ni it's a bless. Yaani kama Mungu amekubariki, yani kipaza hiko. Kwa hiyo na haijawahi kutokea eti msanii akatoa hit zote. Anatoa hit labda moja mbili, lakini inakuja ngoma ya kawaida and then anatoa hit. Yaani hakuna mtu anatoaga hit mfululizo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni baraka tu kutoka kwa Mungu ukihiti, na unaweza ukatoa ngoma isihiti pia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni maajabu ya Mungu mwenyewe.
Sawa, asante kwa time yako.
Sasa mimi nashukuru pia kwa time yenu.